Umeenda kiherehere huko Ol Kalou. Unakaa huko na pesa umebeba na magunia. Pesa ya watu wa Embu. Unaenda kuhonga watu huko Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wakakwambia urudi kwenu Embu, usilete kiherehere huko Ol Kalou. Mimi nataka kuuliza watu ya Embu, tukifukuza huyu Kasongo waende pamoja na Karinda. Karinda aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe Karinda umewacha kazi yako, una shida Nairobi kwa mambo ya UDA, unafuata Kasongo. Hao watu wa Embu walikuchagua, utawafanyia kazi siku gani? Ukitoka kwa Kasongo unaenda Ol Kalou. Siku ya uchaguzi ya Mbeere North ulishinda hapo unafanya kampeni na kudanganya watu. Sasa pesa ya Embu umebeba yote umepeleka Ol Kalou mkiwa na Waiguru. Mna shida huko mkihiuria Marinda. Si ndio? Yeah? Karinda aende asiende? Mimi nauliza watu wetu. Mimi nataka mkubali. Tutafute kijana moja ako na nguvu. Kijana mdogo. Kijana ako na msimamo. Akuwe governor wa Embu. Atusaidie. Ate mnataka nani? Ate mnataka nani? Mukunji anaweza? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha tumkaribishe huyu kijana. Huyu kijana huyu. Huyu kijana. I want to promise you. Mimi nataka wakati huu musipige kura ya ukabila. Musipige kura ya clan. Mtafute mfanyikazi. Mimi naomba tujaribu huyu kijana. Huyu kijana nimeona kazi yake pale Manyatta. Pia yeye ni kijana haogopi. Anasimama na haki ya Waembu. Naomba watu ya Embu mjaribu Mukunji akuwe governor wetu kwa chama ya DCP. Wangapi wamekubali Mukunji akuwe governor, akuwe governor? Harambee. Nitwaiguithania. Neguo. Na mimi nasema watu wale wa Wiper, wale wa DCP, tutashikana tuchague mtu mmoja kwa chama ya DCP. Tumekubaliana? Kwa sababu hata hapa sitaki mtu akuwe minority kwa bunge. Hata kama tutasikizana, ni kazi ni wetu, achaguliwe na ile chama ambaye inavuma hapa ya DCP. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tumsikize huyu kijana Gitonga Mukunji.
Hey. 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 Gategi mpo. Gategi mwekwa. Gategi mweyazeo. Wapi nduru na kelele ya Gategi, Gategi, Gategi? Hey. Hey. Kiroko tene. Mumetokea asubuhi mapema kukaribisha Gitungati 001. Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Riggy G, eh? Riggy G. Mimi nawavulia kofia bwana watu ya Gategi. Mimi nawapenda. Na mimi niko hapa leo kwa sababu tumeanza kukomboa nchi yetu ya Kenya. Kate guai. Tutoboe tusitoboe? Tutoboe tusitoboe? Tukikomboa Embu yetu ya Kenya na Riggy G, lazima tukomboe Embu yetu na Embu yetu ikiwe mstari wa mbele. Niguo kate gua ndo Gategi. Enough is enough ya kusahau watu na wananchi ambao wamekuwa huku kwetu for long. Kate guo. Hapa tunaishi kwa amani makabila zote. Tunaishi kwa amani na Wakikuyu. Tunaishi kwa amani na Wakamba. Tunaishi kwa amani na Wambeere. Na tunaishi kwa amani na watu wote ambao wako huku, si ndio? Mimi nataka mnipe nafasi nikuwe gavana wenu, nishikanishe Embu mzima na nigawanye maendeleo equally, ili kila mtu asikie vizuri. Inakuwaje? Inakuwaje watu wa Mbeere, watu wa Mbeere South, miaka imeisha, miaka mingi. Wewe kijana, wacha mchezo, tulia, tulia hapo. Imekuwaje? Miaka imeisha karibu 15 Na hapa hakuna maji ambayo mtu anaweza tumia kwa mfereji. Huyo Karinda ameanguka mtihani ama hajaanguka? Karinda asonge asisonge? Niendelee kukafinya nisiendelee? Nimekashika mahali, nimekashika mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Wangapi wanasema niendelee kufinya? Na wameleta propaganda ya kugawanya watu wetu. Si mumesikia vile Ruku anaongea? Mumesikia Ruku anataka kutupiganisha? Umesikia Ruku akisema Wakikuyu watoke huku Embu? Huyo aende asiende? Ruku aende asiende? Na tumesema hivi kwa sababu ni muhimu sana tuseme ya kwamba Ruku asikuje kuongea hiyo upuzi huku Embu ya kugawanya watu wetu. Akiongea atakutana na Mukunji mundu kwa mundu na nitampeleka mbele barabara mbio mbio mbio, si ndio? Ni sawa sawa. Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Wangapi wanasema DCP DCP? Wangapi hapa tuko disciplined kabisa nione? Wangapi hapa wanasema chama ni DCP? Tunasema mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Mlima ni moja. Na chama ni moja. Na chama ni moja. Nyinyi mlinituma kule Ol Kalou, mkaniambia kama tutaanguka Ol Kalou nisirudi Embu. Tumeweza hatujaweza? Ol Kalou ametufunza hatujafunza? Na wacha niwaambie siri ya watu ya Ol Kalou. Siri ni moja, kupiga kura asubuhi na kuchunga kura. Hiyo kitu ingine Kasongo hata alete polisi, tunaangalia wamebeba nini kwa bags. Hii kura tutachunga na Kasongo ataenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo asiende asiende? Aende na Karinda asiende? Huyu Karinda alichukua vitu zetu. Ile mattress ilikuwa inapeana kule Ol Kalou ni mattress za hospitali, hata kama hii mattress za watu ya hospitali. Kule Ishiara vijana wakisema hakuna healthcare, Karinda anatuma polisi wanaenda kuwapiga risasi, si ndio? Mashamba yetu ya hii ya Mwea, kama kuna mtu atatatua hiyo shida si mwingine ni huyu kijana wa kujituma hapa, anaitwa Gitonga Mukunji. Maneno ya maji, mimi nimesema Your Excellency, hapa sisi Mbeere South tumepeana stima Kenya mzima, tumepeana stima mpaka Mandera, tumepeana stima mpaka kule Mombasa, kwa sababu Seven Forks Dam iko hapa. Inakuwa aje watu ya Mbeere South ambao wanapeana stima na wakitumia maji yao hawana stima na hawana maji? Hiyo aibu lazima tumalize. Mimi mkinipea nafasi, afadhali nifunge hiyo stima kwanza mpaka watuwekee maji na stima ili watu waheshimike, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mtashikilia nikikamata, nikifinya mtashika, mtafinya kabisa. Tutachunga Riggy G, tutachunga Riggy G. Wangapi wanasema tutachunga Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi nawapenda sana. Form ni kujituma, tuendelee kushikana pamoja. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, asante. Vile Mukunji amesema, mimi nataka niambie William Ruto, hiyo maneno unajaribu, ngoja kidogo hapo, hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East, unatumia huyu kijana anaitwa Ruku anazunguka hapa na kujipiga kifua ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24 hakufaulu. Hata wewe Kasongo hutafaulu kugawanya mlima. Na nikwambie, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi niseme, wewe kijana ya hapa Mbeere unatumwa na Kasongo, anakutumia vibaya.
Ati kunye ugawanye mlima Mount Kenya East and West, haiwezekani. Na mimi nataka kuambia watu wetu, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi watu ya Mlima Kenya, nafasi yetu ya kutafuta uongozi, ya kukinga maslahi yetu kama jamii, itawezekana tukiwa na umoja kama mlima moja na jamii moja. Kwa hivyo nikwambie Kasongo, you are wasting your time. The mountain people are too intelligent. Ulitudanganya na mambo ya bottom up, ukatudanganya na mambo ya pesa mfukoni. Hatuwezi kubalia wewe kugawanya mlima Kenya. Mlima ni moja na itakaa mlima moja na watu moja. Nitwaiguithania? Mtakubali mlima igawanyike? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Wangapi wanasema chama ya mlima ni moja, chama ya mlima? Wangapi wanasema kiongozi ni mmoja, kiongozi ni mmoja? Bas, wewe Kasongo, you are wasting your time. Na mimi nimeanza hapa Embu, nitakuwa Meru siku 3 kuunganisha, kuhakikisha mlima ni moja. Na hiyo ujinga na utoto ya Ruku ya kujaribu kugawanya mlima haiwezekani. Hawa watu ya mlima ni watu wameerevuka, ni watu wamesoma na wanajua Kasongo akitugawanyisha atatumaliza. Unajua huyu Kasongo ile nafasi yako nayo ya kurudi ni kama atagawanya mlima mara mbili ama mara tatu, na hatuwezi mkubalia kwa sababu lazima aende nyumbani. Aende asiende? Kasongo anajua the only chance he has to come back is if the vote of the mountain is divided. Na ndio ametuma Ruku ati atoe Waembu na Wambeere kwa mlima. Inawezekana? Ati atoe Wameru kwa mlima? Haiwezekani. Kwanza mlima sasa imekuwa kubwa, tumeunganisha na wa cousins Mount Kenya South, mlima imekuwa kubwa. Unajua hapo mbeleni nyungu yetu ilikuwa ya mawe tatu, nyumba yetu ilikuwa ya mawe tatu ndio ive, ya Mugikuyu, ya Muembu na Mumeru. Sasa tumeongeza jiwe ya nne. Sasa nyungu yetu inaiva na mawe ngapi? Mlima ishikane zishikane. Sasa tuko na Mount Kenya East, Mount Kenya West na Mount Kenya South ya Ukambani. Sasa mlima imeshikana kama simiti, na hatuwezi kubali. Kasongo, ukijaribu kugawanya mlima, sisi naongeza Mount Kenya South to answer you, ujue wewe umekwama. Wewe unataka kugawanya Mount Kenya East and West, sisi tuko mbele yako. Sisi tuko na Mount Kenya West, East na tumeongeza South. Mlima ikae pamoja, isikae pamoja? Wacha nione watu ya mlima, watu ya mlima, watu ya mlima, watu ya mlima. Bas, tuko na mama wapi yule mama anataka kusimama county? Women rep.